Leo nina vitu kadhaa vya kuzungumza na nyinyi wadau. Tunazungumza umuhimu wa lebo, wasanii kuondoka kwenye lebo, kwa nini wasanii wanatamani kwenda kwenye lebo alafu baadaye wanaondoka. Hayo ni maswali yangu ambayo mimi nataka nikuulize wewe ukiwa kama mdau, kwa sababu shabiki ni mdau namba moja wa huu muziki industry yetu ya Bongo Flava. Tusipoulizana maswali haya, tutakuwa tunaangalia baadhi ya wasanii na industry yetu inadidimia. Maswali la kwanza, unahisi kwa nini msanii anaingia kwenye lebo? Hilo ni la kwanza. Kwa nini msanii anatoka kwenye lebo? Na msanii akitoka kwenye lebo, kwa nini huwaga wanatoka kwa ubaya? Yaani hatoki msanii akatoka kwenye lebo ikawa yani urafiki kama wengine, labda bado share yake iko kule, bado anaendelea kukatwa na nini, kama anavyofanya labda Drake na Lil Wayne. Na akitoka kwenye lebo, kwa nini maelewano na ile lebo huwaga yanakuwa madogo? Kwa nini? Nikuulize, achana tu na Harmonize na WCB, labda wale akina Killy na Chidi. Unahisi wana mahusiano mazuri na Harmonize? Country Boy ana mahusiano mazuri na Harmonize? Hao Chidi na Killy wana mahusiano mazuri na Alikiba na Kings Music? Kwa hiyo kwa maana hiyo wametoka lakini hawana mahusiano mazuri. Ni kwa nini? Na kwa nini wakitoka iwe ugomvi? Kwa nini walienda kwenye lebo? Walifuata nini? Na huaga wanakosa nini wakaamua kutoka? Na kwa nini wakitoka iwe ugomvi? Na je, swali langu, wananyonywa kwenye hizo lebo? Mpaka wanajisikia vibaya, yani haki zao hawatimiziwi haki zao. Pili, wasanii wanaotoka kwenye lebo wanatamaa kwamba bwana, na mimi nataka niwe na kitu changu, kama ulivyoona Harmonize katoka na yeye kafungua lebo, Rayvanny katoka na yeye kafungua lebo. Sasa je, inawezekana pia wanatamaa kwamba tumemwona Diamond anatengeneza hela kupitia lebo na sisi tuanzishe lebo tukompete naye na sisi tupate hela. Huenda hiyo pia ni tamaa. Au kule walipokuwa kwenye lebo waga wananyonywa, hawatimiziwi haki zao. Hao ni maswali ambayo tunataka tujiulize sisi kama wadau wa huu muziki. Ni kwa nini hivyo? Na mimi nakwambia baada ya miaka miwili mitatu, miwili, hatutaweza kuja kuona umuhimu wa lebo. Wasanii ambao hawapo kwenye lebo wanafanya vizuri zaidi kuliko wasanii ambao wako kwenye lebo. Shida iko wapi? Na hii imebadilika baada ya miaka miwili mitatu. Miaka miwili mitatu hapa. Miaka miwili mitatu kwenda nyuma ilikuwa ni ngumu wewe kupenetrate, kufanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava kama haupo kwenye lebo. Na ndio maana wasanii wengi walikuwa wanatamani kuwa kwenye lebo. Wengi. Kwa sababu lebo zilikuwa zinawekeza vizuri, msanii anapewa nafasi, anapewa nini, anapewa nini, anaenda. Nini kimebadilika kwa miaka hii miwili mitatu? Mbona mambo yamechange? Msanii ambaye yupo kwenye lebo anafanya vizuri kuliko msanii ambaye yuko kwenye lebo. Mfano Marioo, Jay Melody, akina Platform, akina Sarafina, akina nani, wasanii wengi ambao hawapo kwenye lebo ndio wanafanya vizuri zaidi. Ila wasanii ambao wapo kwenye lebo ndio kama tumezungumza, akina Ibra unaona, akina Macvoice unaona, akina Lava Lava unaona, unaelewa? Ukienda Kings Music kule akina Abu Kiba wale, akina K-Tuga, kuna Vanilla, kuna Tommy Flavour, wewe ndo unaona uwezekano wanafanya vizuri. Lakini mbona msanii akiingia kwenye lebo huaga akifanya kazi muziki miaka miwili mitatu minne anatamani kutoka? Je, lebo zinawanyonya wasanii kama baadhi ya wasanii wanavyoeleza? Au wasanii wanatamaa? Wakiona mafanikio vidogo kwenye lebo wanatamani, wanatuishi na wao wangekuwa wana ukubwa ule, na wakati huenda bila ile lebo wasingekuwa wakubwa. Sasa hilo ni maswali ambayo mimi nataka tuulizane. Na ukiangalia baadhi ya wasanii ambao wanamiliki hizi lebo wanajipa nafasi wao zaidi kuliko wasanii ambao wamewasaini. Angalia Harmonize pale Konde Gang. Kati ya Harmonize na Ibra unaonaje? Angalia Rayvanny pale Next Level. Kati ya Rayvanny na Macvoice wao unaonaje? Angalia Alikiba pale Kings Music. Kati ya Alikiba yeye, Tommy Flavour, Vanilla, Abdu Kiba na K-Tuga unaonaje? Nenda WCB, Diamond, Zuchu, Mbosso, Lava Lava unaonaje? Ingawa kwa Mbosso na Zuchu siongee sana kwa sababu wale tayari washakuwa wakubwa, halafu hawapewi limit ya kutoa ngoma. Karibia kila baada ya miezi miwili wanaachia ngoma, lakini Lava Lava alikaa miezi 10 hajatoa ngoma. Sasa ukiangalia kwa maana hiyo ni kwamba hata hao wanaomiliki hizi lebo wao pia kumbe kuna kitu bado wanakitaka kufika, kuna sehemu wanawishi wafike. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huenda ndani ya lebo wanatengeneza battle na wasanii wao, kwamba huyu nikimpa nafasi ananipita huyu.
Kama ilivyokuwa inazungumziwa upande wa WCB wakati Harmonize yuko WCB, ingawa sina uhakika. Watu walikuwa wanasema eti Diamond alikuwa hataki kumpa nafasi Harmonize kwa sababu alikuwa anahisi Harmonize anaweza akampita, kitu ambacho sio kweli, sababu Diamond ameshajitengeneza kabisa. Harmonize ana vingi sana vya kujifunza na kumfikia Diamond, vingi vingi sana. Hata kwa Alikiba, wale wasanii wape nafasi, kwa sababu mimi naamini Alikiba, wale wasanii hakuna hata mmoja anaweza kafika level ya Alikiba kwa sasa hivi, labda baadaye. Sasa huenda Harmonize naye ana wasiwasi kwamba akimtengeneza Ibra, akimpa nafasi sana, Ibra atakuwa mkubwa kuliko yeye. Je, Rayvanny naye ana wasiwasi kwamba akimpa Macvoice nafasi sana, Macvoice atakuwa mkubwa kuliko yeye? Kwa nini hawa wasanii walisainiwa kwenye lebo na sasa hivi nafasi zao kupewa zimekuwa ndogo? Unahisi ni kwa nini? Kwa nini hawa wasanii wanaosaini hawa wasanii kwenye lebo, wanaomiliki hizi lebo, mwanzoni mwanzoni tu wanawapa nafasi, baadaye wanawasusa kabisa? Ni kwa nini hii inakuwepo hii? Je, kwa sasa hivi tuamini kwamba lebo hazina msaada Tanzania kuliko msanii kufanya mziki solo? Kwamba lebo haina msaada sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia msanii akiingia kwenye lebo, huoni kabisa kama anaweza akaja kuwa mkubwa zaidi ya wasanii ambao wapo kwenye lebo. Yaani wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi hawa tunakuta kina Marioo, kina Jay Melody wanafanya vizuri na wasanii wanaomiliki hizo lebo. Akina Marioo wanafanya vizuri na kina Harmonize. Inawezekana level ikawa moja kabisa sasa hivi, kina Rayvanny. Unaelewa vizuri? Lakini wasanii wao ambao ndo walitoka muda mmoja na kina Jay Melody, angalia wao wanavyo struggle kwenye hizi lebo. Shida iko wapi kwenye lebo? Kuna namna wasanii wanabaniwa kwenye lebo na ndio maana huaga wanatamani kutoka. Hilo ni swali ambalo tunataka tujiulize sana. Labda kuna mazingira ambayo wakifika pale waga wanaminywa. Hawataki kutoa ngoma, hawataki kufanya hiki mpaka yeye aridhie msanii mwenye lebo. Ni utaratibu mzuri, lakini je, unamtengenezea career yake nzuri huyu msanii? Na je, huoni kwamba wewe akiachia nyimbo nyingi utafanya biashara? Angalia mfano kwa Zuchu anavyofanya vizuri sasa hivi. Unahisi Diamond aingizi hela nzuri pale? Au kwa Mbosso? Mbosso aingizi hela nzuri kwa Diamond aingizi hela nzuri kwa Mbosso? Kwa nini Lava Lava hampi nafasi ile? Kwa nini Rayvanny hampi nafasi Macvoice? Kwa nini Harmonize hampi nafasi nzuri Ibra? Ya atoe mziki tu ajiachie. Kwa nini? Kuna wasiwasi gani? Tutaanza kuyarudia yale maneno. Ndio maana wasanii huwaga wanatamani kutoka kwenye lebo. Alafu wakitoka kwenye lebo, waking'ang'ania kutoka kwenye lebo, mashabiki wanaanza kuwatukana wasanii wanaotaka kutoka kwenye lebo. Wewe unaotukana wasanii wanaotaka kutoka kwenye lebo, angalia nafasi zao sasa hivi ambao wapo kwenye lebo. Nimekutolea Konde Gang, nimekutolea mfano Next Level, nimekutolea mfano Kings Music. Ingawa mimi siamini kwenye Kings Music, washatengeneza majina kabisa wale. Sijajua shida iko wapi. Ibra ana jina kubwa kabisa. Sijajua tatizo liko wapi. Macvoice, Lava Lava, angalia Konde Gang. Konde Gang kawachukua wale wasanii kutoka Kings Music. Hawajachukua hata miaka miwili wakatoka zao. Na wale waliotoka kwa Konde walitoka Kings Music, walikaa wakaona hakuna mafanikio, wakaondoka zao. Sasa kuna mawili, kuna namna wasanii hawa wananyonywa kwenye hizi lebo, au kuna namna wasanii hawa wana tamaa ya mafanikio ya haraka. Hilo ni swali langu, nataka mimi niwaulize na nyie tupeane majibu hapa. Wasanii hawa wanaosaniwa kwenye lebo wana tamaa, au lebo zinaonyonya wasanii ndio maana wasanii wanataka kutoka, au wasanii wana tamaa ndio maana wakiona mafanikio kidogo wanatamani kutoka? Which is which? Kipi ni kipi hapa? Kwa sababu tunavyoangalia sasa hivi baada ya miaka miwili mitatu hatuzioni lebo zikikuza wasanii kabisa. Niamini mimi, huenda kabaki lebo moja tu labda WCB, kwa sababu Diamond waga anawekeza, anajua biashara ilivyo. Niamini mimi, baada ya miaka miwili hatutaona umuhimu tena wa lebo kutokana na wasanii wanavyotreatiwa kwenye lebo. Zamani kila msanii alikuwa anatamani niwe kwenye lebo ya Kings Music, niwe Konde Gang, niwe WCB. Sasa hivi nenda kamwambie msanii Marioo, Jay Melody, bwana we usainiwe kwenye lebo pale, unaonaje pale? Kama nakwambia nataka kwenda. Au Kusa, mfuate Kusa, mwambie Kusa unatafuta Konde Gang pale. Kama atakwambia naenda, huwezi kumsikia anasema naenda kwenye lebo. Hataki. Kwa nini? Kuna shida gani? Shida ipoepo kwenye maisha ya lebo na wasanii hao. Mbona wasanii, mbona lebo za wenzetu kule wasanii wanafanya vizuri tu, akina Ayra Starr, akina Rema, akina nani, mbona wanapiga mziki kabisa vizuri na wala hakuna shida. Mavin Record kule Nigeria. Shida iko wapi kwa Tanzania? Mifumo mibovu, mikataba, Wasanii wanabaniwa au wasanii wanatamaa? Hilo ni swali ambalo mimi natamani sana kujua. Hebu tuulizane hilo swali, tupeane wote, kwa sababu hivi vitu havifanyiki chumbani, vinafanyika wote tunaviona. Hebu tupeane hizi challenge, hii debate tuweze kuipatia majibu vizuri. Naomba tuulizane haya maswali alafu nijibu. Mimi ni Mando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tupeane majibu kuhusiana na recap ya leo, alafu then recap ijayo tutakuja na majibu ambayo mmeyatoa.